Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, wanasema ni siku ya Blue Monday leo, ikiwa ni siku ya Blue Monday, Jumatatu kabisa, tarehe ni 20 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha katika kile kipindi chako bora kabisa pendwa cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti leo hii katika kurasa za mbele kabisa hapa mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako pendwa, si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu tukilinyumbua hapa linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni RPC achambua husika wa askari kesi ya mauaji. Okay, naam, taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Hapa anasema kwamba wakodi wenza wa kwenda nao kliniki au wakodi wenza wa kwenda nao kliniki. Hii ni kutokana na utaratibu unaowataka wajawazito kuambatana na waume zao, mashemeji, bodaboda waziba pengo, kupoteza muda, hofu kupima ukimwi yatajwa kwa sababu. Okay, naam, hiyo wanasema kwamba wakodi wenza wa kwenda nao kliniki. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Okay, naam, hapa inasema kwamba Askofu Ruzoka aaga akiahidi kubakia jimbo kuu kule Tabora. Okay, hapa napo utapata taarifa kuhusu baba wa aliyefia Israeli aeleza machungu yake. Okay, huyo ni baba wa aliyefia Israeli aeleza machungu yake. Okay, naam, habari leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele na lenyewe tukilinyumbua kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba VAT iondolewe nyumba za NHC. Okay, naam, ni VAT iondolewe nyumba za NHC. Huku Samia asema nitampa ushirikiano Kardinali Rugambwa. Okay, huyo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema atampa ushirikiano Kardinali Rugambwa. Huko nako BOT nasema thamani mauzo madini imeongezeka. Huku nako Zitto ashauri iundwe tume ya migogoro ya ardhi. Okay, naam, katika mahojiano maalum huyu ni Dr. Bilal asema hisabati imenifikisha nilipo. Ana shahada 3 za fizikia na ni mtaalamu wa nyuklia. Okay, ni Dr. Bilali asema hisabati imemfikisha alipo. Okay, naam, habari leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba hao ni Burundi yafungwa na Gabon kwa Mkapa. Huku nako Stars yageukia Morocco, Samia anunua tiketi zote za mzunguko. Okay, naam, hapo katika habari picha tukiona hao ni wachezaji wa timu ya Taifa Stars wakiongozwa na nahodha wao Mbwana Samatta, hapa katika habari picha upande wa kushoto wakiwasili kwenye kiwanja cha ndege cha kimataifa Julius Nyerere jana wakitokea Morocco. Stars ilicheza na Nigeria na kushinda bao 1-0 katika mchezo wa kufuzu fainali za kombe la dunia ile majuzi. Okay, naam, inapendeza. Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba makaburi yaliyojaa yageuzwa dili hapa mjini. Hao ni vigogo watajwa, familia za changia kaburi. Endelea kupata taarifa hiyo pia kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Okay, na kunako katika ukurasa wa 7 utapata taarifa kuhusu mhudumu asababisha kifo mmiliki wa baa. Okay, na mhudumu asababisha kifo, mhudumu asababisha kifo mmiliki wa baa. Huku nako washtuka ujenzi kituo cha polisi kugharimu milioni 806. Okay, bila kusahau ZEC na kuanza uandikishaji wa wapiga kura wapya kule Pemba. Okay, naam. Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatupasha kwamba huyo ni Kadena aanza kupata dawa ya mabeki Simba Sports Club. Huko nako Gamondi aiandalia surprise Belouizdad.
ataka kwenda kuishangaza kwao, huku akieleza tayari amekisuka kikosi chake. Okay, na huyo ni Gamondi akijibu Mwamba Fai. Majira, gazeti huru la kila siku, kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapo nalo linaanza kwa kutujuza kwamba NMB ya mwaga mikopo ya shilingi trilioni 1.8 kwa zaidi ya wanawake. Okay, na bila kusahau wakazi kijijini watumishiana misuli, hao ni wale waliohalalisha uhalifu wakaidi agizo la serikali la kuhama ndani ya siku 14. Sasa waagiza mganga wafanyia zindiko. Okay, na hao ni wakazi kijijini watumisha misuli. Okay, na huku nako polisi wakamata mifugo 300 ikitoroshwa nje. Neno pia utaipata katika kurasa wa 4. Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele hapa nalo linatujuza kwamba Rais Samia alipia mzunguko Taifa Stars na Morocco. Dr. Ndumbaro atoa pongezi, Samatta awaita wa Tanzania kwa Mkapa kesho. Okay, na huko nako Yanga Sports Club yaichimba mkwala mzito Al Ahly. Okay, naam. Uhuru kweli daima ndio gazeti ambalo mezani lenye katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba hayo ni mambo ya noga, Wanasema mambo ya noga. Huyo ni Waziri Aweso aiagiza DAWASA kuunganisha huduma ya maji kwa kila mkazi jijini Dar es Salaam. Ataka itoe utaratibu wa malipo, hivyo asema kwamba si kila Mtanzania ana uwezo wa kulipa kwa mkupuo, isipokuwa wakopeshwe waweze kulipa deni kidogo kidogo. Okay, wanasema mambo ya noga. Okay, huku nako Kassim Majaliwa afungua maadhimisho kule Arusha, na pia wanaswa wakisafirisha mifugo 303 nje ya nchi. Ni Kamanda Pasua alifafanua kuwa bado wanaendelea na upelelezi wa pindi utakapokamilika watatuhumiwa hao watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Okay, wanaswa wakisafirisha mifugo 303 nje ya nchi. Uhuru tujaza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba mbili nafasi inayoshika Taifa Stars katika kundi E ya kuwania kufuzu kombe la dunia. Okay, naam, hapa katika habari picha, Rais Samia aongeza mzuka ni Taifa Stars. Okay, inapendeza. Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo napewa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba mifugo hifadhi ya Luhabala ni ile inayoingizwa hifadhini na wafugaji mara kwa mara na kukamatwa. Ng'ombe 53 na kondoo 759 wakamatwa wakilishwa hifadhini. Jamvi la Habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba Sports Club yaitandika Dar City 4-0, wazidi kujipanga kukabili ASEC Mimosas na kundi F. Okay, kunako Yanga wamtaka kiungo Aucho arudi uwanjani, bila kusahau Onana kuivuruga Manchester United Januari. Namuua Machinga, sauti ya wanyonge, ndio gazeti ambalo mezani na lenyewe kwenye habari kuu kabisa hapa inatujuza kwamba falsafa za Rais Dr. Samia chachu uhusiano kimataifa, amefungua nchi kwa kuachia fursa mbalimbali za uwekezaji, maboresho ya sera katika uwekezaji yanongeza morali, yaongeza morali, hivyo wawekezaji kutoka Marekani, Ujerumani, Romania, Saudi, Dubai wamiminika hapa nchini. Bila kusahau Zitto mshauri rais kuunda tume kukabili migogoro ya ardhi. Naye Dr. Biteko asema serikali itaendelea kulinda kwa nguvu na gharama uhuru wa wananchi. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huko kwa Machinga tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba huyo si mwingine bali ni Diamond asuka silaha za mashabiki Kafu, mashambulizi kafu hiyo nao Stars vitani wakabili Morocco kwa Mkapa kesho. Hao Stars. Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba hicho ni kikao kimeumana, kimeamua. Hiyo ni Simba Sports Club, sasa ni Tunisia. CV kubwa ya mbeba dau ya mchomoa Banjika. Okay, na bila kusahau ZPL leo Jumatatu, Newcastle versus Mlandege, New City versus Mlandege ambayo mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni. Okay. Ili gazeti lako la Mwana Spoti hapo bado inatujuza kwamba mastaa Yanga washuka, Mwamnyeto afunguka kidogo alika uwanja wa Kafu. Okay, kunako nyota wa Ruvu Shooting wa timu Karu ni nyota wa Ruvu Shooting wa timu kocha amzuia Kibu kikosini. Okay, ni kocha amzuia Kibu kikosini. Ni vipi ni kwake tena pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay. Na hayo ndo magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatatu wanaita Blue Monday, tarehe 20 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2023. Unapenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.